Ni jopo la madaktari 11 kutoka nchi mbalimbali ambao wameletwa hapa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Head Inc hapa wilayani Muheza kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo kinywa na macho pamoja na magonjwa ya kina mama na watoto. Mratibu wa taasisi ya Head Inc Diaspora Asha Nyang'anyi amesema kuwa kwa muda wa siku 2 tayari madaktari wameshafanyia uchunguzi wananchi 450 huku wengi wao wakionekana kuwa na matatizo ya kinywa na macho.
Changamoto ambazo tumekutana nazo nyingi ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika, kwa maana kwamba watu wengi ambao wanakuja aidha wanajua kwamba wana magonjwa hayo kama ni ya sukari au ni ya presha, lakini wengine wanasema najua lakini situmii dawa. Mama zangu, dada zangu, kaka zangu, ukishajulikana una sukari au presha lazima utumie dawa kila siku.
Pamoja na huduma hizi zinazofanyika, naamini kabisa Head Inc mkijikusanya vizuri mtaweza, pamoja na madaktari na diaspora wetu wengine, mtaweza kufanya jambo kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Ningependa siku moja nione hata ambulance imeandikwa ya hospitali alafu ina nembo imeandikwa Diaspora Head Inc. Tunafahamu hata huko Marekani kuna vyanzo vingi vya kupata ufadhili. Mnaweza mkaomba kwamba tuna hospitali zetu ambazo zina matatizo haya na haya, zinakosa ambulance, labda mochwari zake haziko sawa sawa, vyumba vya kuhifadhia maiti. Kwa hiyo mnaweza mkakaa na uongozi wa hospitali mkaona labda ni matatizo gani ambayo wanafesi zaidi, wanahitaji huduma gani zaidi.
Naye mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu akawataka wananchi kujenga tabia ya kupima afya zao, huku wananchi hao wakizungumzia zoezi hilo la upimaji unaoendelea.
Hata kama uumwi, lakini ukiwa mara kwa mara unapima, ni rahisi kugundua kama una ugonjwa. Ugonjwa unapogundua mapema ni rahisi kutibika.
Lazima uwe na afya njema ndio utaweza kufanya kazi, na ndiyo maana serikali inasimamia kwa makini kabisa masuala ya huduma za afya. Inajenga vituo vya afya, inajenga hospitali za wilaya, inatoa madawa katika kila maeneo, lakini pia inahakikisha watumishi wa afya sasa wanapatikana kila sehemu.
Huduma imekwenda vizuri na sisi wananchi tumefurahia sana kwa kupata hii huduma. Tena inawezekana, tungeomba kama itawezekana iweze huduma hii kurudi tena kwa kipindi kingine.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.